Homework huwa mnafanya?
Ndiyo, hata nipewe homework hadi saa hii sijamaliza.
Eh. Mm. Hujamaliza. Na uogopi kesho utatandikwa vita ingine kali?
Ilikuwa tu ya kuleta vitu.
Eh,
Na hiyo kitu iko hapo tu hiyo nitapeleka tu.
utapeleka. Haya, na wewe homework umemaliza?
Sijamaliza.
Mm.
Sasa nitaenda kesho asubuhi nifanye ama nifanye saa hii.
Mm. Mm.
Ndio saa teacher akikuja nafanyia yule teacher mkali.
Mm. Eh.
Eh.
Ule si mkali huwezi ukamfanyia.
Naweza mfanyia.
Eh.
Sijui anakuwa mkali, lakini mimi nafanya kazi.
Eh. Eh.
Ni uzembe inanishika kidogo lakini mimi nakuwa chap chap.
Eh.
Eh.
Lakini sasa unajua maisha bila masomo hakuna kitu.
Mm.
Eh.
Eh.
Kwa hivyo unajitahidi.
Najitahidi.
Ah, mi naomba tu mjitahidi kabisa, si ndio?
Eh.
Ndio.
Msome kwa bidii. Unajua nyinyi ndio viongozi wa kesho.
Kabisa.
Eh?
Mm.
Ama kesho in future unataka kuwa nini?
Mimi naweza taka kuwa mwanajeshi
Unataka kuwa mwanajeshi wa kulinda nchi kabisa. Eh.
wa kupigana vita.
Wewe unapenda vita sana? Eh? Ah, na wewe unataka kuwa nini in future?
Nataka kuwa pilot.
Pilot kabisa.
Eh. Mm.
Ah, hiyo ni poa basi. Sasa tulikuwa tunataka tupige story na nyinyi, tujue kama nyinyi mnaelewa siasa za Kenya.
Eh.
Mnaelewa siasa za Kenya?
Eh.
Wewe unaelewa siasa za Kenya?
Ndio.
Sasa hizi unajua tunaelekea uchaguzi mwezi wa 8, si ndio?
Ndio.
Nani na nani tunatarajia wawe katika wakiwania president?
Raila, Ruto, Mwangi wa Iria, hao tu ndio najua.
Aha. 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 Wewe unawajua? Wanasema Mwangi wa Iria, Uhuru na wewe unawajua ako nje?
Eh. Uhuru ako nje, ende akakunywa uji.
Akakunywa?
Uji.
Kwa nini?
Huyo amezeeka.
Uhuru amezeeka.
Eh.
Si bado ni kijana.
Awe sio kijana.
Kweli Uhuru na Raila nani mzee?
Ni Uhuru.
Ni Uhuru mzee kabisa.
Mm. Mm.
Ah, sasa na wewe kati ya Uhuru na Raila nani mzee?
Mimi naona akiwa Uhuru.
Uhuru. Kwa hivyo Uhuru aende home.
Ndio.
Eh. Sasa wewe ungekuwa saa hizi uko na kura, tunajua una kura, si ndio? Lakini ungekuwa na kura, leo ungerushia nani kura?
Leo ningerushia Raila.
Raila.
Ndio.
Raila baba kabisa ndani.
Mm.
Na wewe ungepea nani?
Ruto.
Ruto.
Eh.
Kwa hivyo huu ni wa Raila na huu ni wa Ruto.
Eh.
Ai, hapa mtazamaji naona kuna kazi, kuna kivumbi ambacho kitachipuka hapa kwa sababu lazima watuambie mbona huyu anaunga Raila Odinga mkono na mbona huyu anapenda Ruto zaidi ya sana. Kwa hivyo usitoke hapo, endelea kusubscribe na kushare na kucomment ili ukaweze kupata hawa mamorio morio wanaipi ya kuelezea. Sasa tungetaka kujua mbona unapenda Ruto sana?
Mi Ruto nampenda, yeye anakuwa mzuri, yeye hakuwagi na vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa yeye anajenga mahospitali, barabara hivyo na anawekea watu stima na sasa yeye hana ubaya hiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa unajua yeye ni kijana bado hajazeeka, lakini Uhuru huyo amezeeka sana.
Mhm. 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 Kwa hivyo aende home.
Au aende akalale.
Eh.
Eh, ameiba pesa mingi sana.
Nani?
Uhuru.
Uhuru ameiba pesa.
Eh.
Aha. Na wewe mbona una support Raila Odinga?
Raila ni mzuri kwa sababu unaona Uhuru alikuwa ameleta vita na huku nimekusauliwa, lakini tutapatana tu.
Mhm. Aha. Eh.
Unaona Raila kitu hapendi ni kupakwa maujiuji.
Aha. Aha.
Ruto aende akalale.
Aha.
Pia.
Raila ndio anastahili kuchukua hii kiti ya president.
Aha. Kwa hivyo unasema Ruto aende akalale.
Ndio.
Raila hapendi kupakwa maujiuji.
Eh,
Huyu jamaa wewe unasemaje? Unasikia ule venye huyu jamaa anasema?
Ai, Raila.
Aha.
Raila amezeeka anastahili kulala.
Aha.
Hadi ana sauti.
Ana sauti.
Haya, hadi akaa kigogo.
Eh. Hawa vijana wako na maneno. Sasa tuseme mbona unapenda Raila? Ni nini ungependa Raila akufanyie akiwa president?
Raila naweza taka asaidie maskini hivyo, ajengee watu nyumba, asondeke mahospitali hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Mm.
Oh, kwa hivyo asondeke mahospitali.
Ndio,
Umesema kabisa asondeke mahospitali kama kawaida.
kama kawaida. Mm.
Ah, na wewe ungependa Ruto asondeke nini? Huyu jamaa amesema kusondeka.
Kwanza anataka anzie na jikaze.
Aha. Aha.
Asaidie wenye wajiwezi, ajengee nyumba, hospitali, stima na hata na hizo nchi zingine wasaidie, lakini Raila sio ni kazi anaweza fanya.
Aha. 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 Aha.
Eh.
Lakini unajua Raila ako na kura mingi.
Ana Raila ana Ruto ndio ako nayo.
Hana. Aha. Aha. Ako na kura mingi.
UDA kazi ni kazi wewe.
Kazi ni kazi.
Eh, usicheze.
Eh.
Eh, Ruto lazima atashinda.
Eh.
Eh.
Na wewe unasemaje?
Unajua huyu wa jamaa anasema Ruto ako na kura mingi sana by the way.
Aa, ni Raila.
Aha.
Raila ndio baba lao.
Raila ndio baba lao, ndio kusema acheze agwi.
Raila ndio kusema achezeagwi, ndio
Kwa hivyo kiti unasema Raila lazima achukue kitu, apite na hii kitu.
anachukua.
Eh.
Na wakitaka vita watapatana nayo.
Aha. Eh.
Ndio,
Watatandikwa.
ndio.
Eh. Hey, hey. Unasikia huyu jamaa anasema hata mkileta vita atawatandika tu.
Sasa mimi kaa Ruto siwezi kataa vita.
Mhm.
Mimi nataka amani.
Amani.
Sasa Raila kaa anataka kuchapana, kwanza atoke kwa kiti aende achapane huko, sasa ndio atarudi.
Mhm. Aha. Ndio arudi.
Eh, mimi sipendi vita kaa tuseme mimi ni Ruto sasa.
Aha.
Mimi napenda amani.
Amani kabisa.
Eh,
Kwa hivyo jamaa aende na vita yake na huko.
aende na huko.
Eh.
Eh, aende akazeekee huko.
Oh. Sasa umesikia huyu jamaa venye amesema?
Ndio.
Eh.
Na mi nitahakikisha aje kama mi ningekuwa Raila, hiyo kiti ningeinyakua na nisaidie watu.
Aha, aha. Mhm. Aha.
Raila juu inaonekana yeye anataka fanya fanya tu hivi vitu twake hivi na pesa, juu hadi anakomboa tu watu huku, anastahili aende akalale huyo Ruto.
Aha. Aha. Mhm. Nani? Ruto.
Ndio.
Kwa hivyo Ruto unasema aende akalale anakomboa watu.
Eh, anasumbua kwanza.
Eh. Aha. Sasa tuseme leo hii ungekuwa na kura yako hivi, ungempatia baba.
Eh, ndio.
Eh. Na wewe ungempatia Hasla.
Mimi ningempatia. Eh, unajua Ruto sasa watu walitoka kwa Jubilee wakakuja kwa UDA.
Aha. Aha. Aha.
Sasa unaona hadi wengine wanatoka kwa ODM.
Mhm. Aha.
Sasa unaona Ruto au Raila hatabakia na watu.
Mhm. Mhm.
Ruto ndio ako na watu wengi.
Mhm. Oh. Na sasa dada, nataka tujue hivi. Wewe ungekuwa president siku ya leo, watu waseme ya kwamba wewe ndio tutakupea president. Wewe ungefanyia nini wa Kenya?
Kama barabara naweza wasondokea tu kama hospitali hivyo, kuwasondokea barabara, kusaidia wenye wajiwezi hivyo, na hata kupatia watu manini hivyo, chakula, wakuwe na nini na maisha mzuri mzuri ya juu.
Mhm. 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 Wakuwe na maisha mazuri mazuri ya juu.
Ndio,
Aha. Na wewe ungekuwa president leo, watu waseme leo tunachagua huyu jamaa akuwe president, ungefanyia nini wa Kenya?
Kama kawa, mimi kwanza naanza na maji.
Aha. Mhm.
Nikianza na maji, nawajengea hospitali karibu na hakuna malipo, na shule, hadi shule hakuna malipo, watoto wanafunzwa vizuri.
Mhm. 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 Mhm.
Kwanza sana sana kiboko.
Mhm. Mhm.
Kiboko ndio ndaweka.
Wewe unataka kiboko irudi. Eh.
Kwa sababu hao watoto akikuwa mkubwa atachoma shule.
Aha. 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 Mhm.
Shule ataambiwa enda nyumbani kuja na pesa tena arudi.
Mhm. Mhm.
So unajua anasema achapwe ndio nini aache hiyo tabia mbaya mbaya.
Mhm. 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 Kwa hivyo unaona kiboko, kwa sababu siku hizi hakuna kiboko shule, ndio wanafunzi wanachoma mashule.
Eh, nataka kiboko irudishwe kabisa.
Mhm. Kabisa kabisa.
Eh,
Na wewe uko ready kupata hiyo kiboko?
mimi niko ready.
Aha.
Sasa mimi hata nikifanya makosa najua tu nitachapwa.
Aha. Aha.
Na nikichapwa sitarudia hiyo makosa tena.
Aha. Kwa hivyo ukiwa rais wewe unarudisha kiboko.
Eh, nyorosho kabisa.
Aha.
Shike laini.
Kabisa kabisa. Eh.
Eh.
Sawa sawa. Sasa kuna hii kitu ilikuwa inajiita BBI. Wewe ulikuwa unasikia kitu inaitwa BBI?
ndio.
Aha. BBI ulikuwa wewe ulitaka iende ama ilikuwa unaona kama ni mzuri?
Ilikuwa iende.
Mm. Kwa hivyo haikuwa mzuri. Na si ni Raila alikuwa ameleta hiyo BBI.
Ah.
Eh,
Penye tu sikuwa nimeishika kaa ni yeye.
eh.
Sasa sikuwa nimejua, lakini hiyo ingekuwa tu mzuri.
Aha. Eh, kwa hivyo kama ni kitu ya Raila hiyo iko mzuri kabisa.
Ni mzuri.
Kitu yote ya Raila iko mzuri.
Eh, hadi shati zake ni mzuri.
Eh, ni mzuri. Na wewe unasemaje?
Acha naona acha nirudi nyuma kidogo kwa sababu venye Uhuru walisalimiana na Raila, hiyo sasa hiyo mambo ndio ilikujaga hiyo ya UDA
Aha, rudi rudi. Aha. Aha. Handshake.
hiyo sasa Raila alikuwa anataka nini Ruto aende.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa venye walisalimia ndio aleta hii mambo.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua Raila anataka kuchukua kiti na Ruto hawezi kasikizana na Raila.
Kiti. Mhm. Mhm.
Na mimi nasema tu hivi, Ruto hataisikizana na Raila hata akikufa.
Mhm. Mhm.
Hai Raila hataisikizana.
Hawezi sikizana kabisa.
Eh, hawezi.
Aha.
Eh, kwa sababu Ruto juu Raila anapenda vita, Ruto hataki vita.
Kwa sababu gani hawezi sikizana? Aha. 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 Aha.
So Ruto yeye anataka kunyakua hiyo kiti na ubaya.
Aha. Aha.
Sasa unaona Ruto anataka kuchukua tu pole pole, hana mambo mingi.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona hadi Raila anatuma watu waende wavuruge nini kama mkutano ya Ruto hivyo sasa.
Mhm. Mhm. Wa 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 wa. Umesikia venye huyu jamaa anasema?
Ndio.
Aha. Ungetaka kumwambia nini?
Nitaka kumwambia, si unaona huu mtu atamchagua ndio anaweza kuja hadi kupata ndio atamuua.
Aha. Mhm. Kwa hivyo aachane na mambo ya Ruto.
Eh, Ruto ai, eh, pana, tumekataa Ruto.
Aha. Aha. Hapana. Mmemkataa kabisa.
Ruto ende eh.
Eh, hautaki maneno yake.
Eh.
Sasa tuseme leo hii, tuseme ni Uhuru Kenyatta wanashindana na Ruto. Ungepea nani?
Mimi ningepea Ruto.
Ruto. Bado ungepea Ruto?
Kabisa, yeye ndio bazuu, big man bazuu, kama kawa, lazima.
Lazima.
Lazima aende akarare.
Na wewe tuseme ni Raila na Uhuru, ungepea nani?
Mimi kaa ningepea Raila kwa sababu Raila yeye anakuwa tu mtu mzuri, yeye ndo anakuwa kusema kuna mtu kaa yeye huko.
Aha, aha, aha.
Yeye akita
Kwa hivyo huwezi ungepea Uhuru kabisa.
Uhuru tu akikupata ukimwomba kitu anapetuka.
Aha,
Lakini Raila atabu kuja umwambie niko na hii shida na hii na hii atakusolve.
aha, aha,
Sasa kaa Ruto watu wanataka kumchagua, wachana na Ruto. Unaona Raila ndio ako na kura mingi, ukimpatia ndio atawasolve mashida zenyu eh.
aha. Atasolve shida zote.
Ndio.
Ah, wazi. Sasa tuseme saizi kwa sababu mi najua Uhuru Kenyatta, Raila, Ruto wote watawatch na watawatch hii kitu. So ungependa kuambia labda tuseme Ruto amechaguliwa kuwa president wa Kenya. Ungependa kumwambia nini? Afanyie nini wa Kenya?
Mimi ningependa waende kaa tuseme penye kulikuwa na vita.
Mhm. Aha,
Sawa, huko kama huko aende asaidie hizo shamba, agawanishe, apewe wenye wana na waache vita, na watu hata wao wakirudishiwa nini zao wakae na amani, waache vita.
aha, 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 aha,
Sasa unaona Raila alikuwa amegonjeka corona.
aha, aha.
Kwa nini aligonjeka hiyo corona? Juu yeye alikuwa anapanga mingi.
Mingi. Aha,
Ruto alikuwa anatulia kwake, hakuwa anapanga panga mingi.
aha, aha,
Raila hadi huku na huku na huku ndio alipata corona.
aha, aha.
Mimi nasema hivyo.
Haya, na wewe ungependa Raila akichaguliwa kama president wa Kenya akufanyie nini?
Mi naweza muomba tu aweze kujengea watu hospitali karibu, awawekee maji, alafu pia watu wako na nini, hawana chakula.
Mhm, mhm, mhm,
Kuna wengine wanalala nje, kuna wengine hadi wako mahospitalini.
mhm, mhm,
Hiyo tu tutaachia tu Mungu, lakini Raila kile tungetaka afanye, ashikane na watu, awafanyie mambo mazuri na awatendee.
mhm, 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 mhm.
Mungu atambariki.
Atambariki. Haya, kuna hii kitu ilikuwa inaitwa earthquake. Ilikuwa Sunday. Mlisikia hii kitu inaitwa earthquake?
Nilisikia.
Earthquake ilikuwa aje?
Ilikuwa mbaya.
Eh. Oh, na wewe ulisikia hiyo earthquake? Hukusikia earthquake? Oh, sawa sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story kama kawa kama dawa. Hakikisha kwamba una subscribe, una share na una comment hapo ili ukaweze kupata story hizi na zingine nyingi. Wacha hawa maboys watuambie maneno yao ya mwisho ili tukaweze kumalizia. Je, sasa Ruto amechaguliwa leo kama president. Unataka afanyie nini mashule na watoto wa shule?
Ya kwanza hakuna kulipa school, tuseme school fees ni pesa kidogo.
Mhm, mhm, mhm,
Sasa juu aki nini mingi akileta kama 3,000 hivyo, huyo mzazi saa ingine hajiwezi.
mhm,
Sasa unajua saa iko akienda nini hivyo kama kulima hivyo atapata hizo nini 2,000. Aweke pesa nini kidogo kenye mtu kila mtu anajiweza. Akienda hii kitu anafanya na mtoto akitaka kuingia shule anapewa nini nguo za uniform hadi viatu hadi socks.
mhm,
Sasa anakaa tuseme kaa nini mwezi moja.
mhm.
Sasa akikaa hiyo mwezi moja, sasa hii mwezi ya pili ndio sasa mzazi ataanza kulipa. Ndio akuwa amejipanga vizuri, kama hakuwa na vitu kwa nyumba, hakuwa amelipa nyumba, analipa. Sasa ndio mwezi wa pili kuja ndio anaweza kujipanga vizuri.
Ah, poa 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 poa. Na wewe ungependa serikali ya Raila kiingia ikufanyie nini, ifanyie nini wanafunzi kwa shule?
Kwanza kiboko ikuwe juu, kiboko ikuwe kusema huko na hadi huko kwa mashule walimu nitakuwa kani mi huru, kani mi Raila ningekuwa nawalipa wanafunzi wasome tu bure, waishi tu hivyo, na kwa nijenge mashule na madarasa hivyo hadi CBC inakuja nizijenge mashule kwa sababu ya hao wataenda nini hii CBC.
Mhm, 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 mhm,
Hii CBC kwanza ni ngumu, msione tu hivi.
Mm. Ni ngumu?
CBC ndio mbaya, eh, ndio.
Kwa nini ni ngumu?
Yale tumepitia saa hizi.